Tuko katika majira ambayo ni mazito sana katika dunia na katika taifa letu la Kenya, ambao tunajua ya kwamba tumegomewa na magonjwa, tumegomewa na janga za kila aina. Lakini ninataka nikueleze ya kwamba Mungu bado yuko kwenye kiti cha enzi, nao mkono wake ni thabiti katika maisha yetu. Na kwa hivyo ningetaka kukueleza ya kwamba uinue macho yako kwa Bwana, utoe macho yako kwa mambo ambayo unayoyaona, uondoe masikio yako kwa mambo ambayo unayoyasikia ya kidunia, ufungue masikio yako kwa Mungu Baba ili ukasikie sauti yake inasema namna gani. Ninasema hivi ni kwa sababu sauti ni nyingi sana katika dunia, lakini tunategemea sauti ya Bwana. Bwana anasema nini? Ni sauti gani? Ni neno gani ambalo analolinena nyakati kama hizi za uzito? Ujue ya kwamba the voice of God will never discourage you. The voice of God will never discourage your children. The voice of God will never discourage our nation. But if you keep on hearing the voices of men and the voices of the evil one, you will be discouraged. You will be dismayed. You will feel as if you cannot make it in life. Lakini ninakuletea hili neno, nikwambie, fungua sikio lako ukaweze kusikia kwa Bwana, kwa sababu sauti ya Bwana ni sauti ya kukuinua. Ninapenda sana sauti ya Bwana. Kuna wakati mmoja Mungu alituma malaika wake akaenenda kwa Gideon in the book of Judges chapter 6, akaenda kwa Gideon, na Gideon alikuwa chini sana. Taifa la Israeli lilikuwa chini sana kwa sababu lilikuwa limekaliwa kimabavu na the Midianites. Na neno la Bwana linasema ya kwamba malaika wakati alimtokea Gideon alimuita shujaa, ingawaje Gideon alikuwa anafanya kazi akiwa amejifisha, anasiaga unga akiwa amejifisha kwa sababu ya kuogopa wa Midiani. Lakini wakati malaika alimtokea, alimwambia ya kwamba wewe ni shujaa mkubwa. You are not a coward, you are a great man. Wewe ni mtu mkubwa, wewe sio mtu wa kawaida. Malaika akamtokea Gideon akamwambia ya kwamba O mighty man of valor, wewe ni shujaa. Lakini alikuwa anajiona yeye ni coward. Watu walikuwa wanasema wamekaliwa, lakini malaika alikuja na ripoti tofauti. Nimekuja na ripoti tofauti kwako ya kwamba kama vile ambavyo tunaona kumejaa giza, Mungu anaweza akainua maisha yako. Mungu anaweza akakujenga. Mungu anaweza akakupanua hata kama kumejaa giza. Mjue ya kwamba sisi ndio huwa tunapitia kwa majira, lakini Mungu hayuko limited kwa majira yoyote. God is never limited by seasons. Ujue hivyo. Daniel anaongea vizuri na anasema ya kwamba we serve a God who changes times and seasons. Tunamtumikia Mungu ambaye hubadilisha nyakati na majira. Anaweza akabadilisha nyakati zako ambazo ni za uzito, nyakati zako ambazo ni za magonjwa. Anaweza akabadilisha season yako ama majira yako ambayo ni ya kufirisika, akailete ya kupanuka zaidi. Na hivyo hivyo I want to declare ya kwamba mwaka huu ambao Mungu alifanya tuuone Januari, atafanya tuone December 31st. Mwaka huu ambao kumejaa magonjwa na giza with a lot of uncertainties, ni mwaka ambao Mungu atatupanua, ni mwaka ambao Mungu atatujenga. Nimeleta hili neno nikuinue, nikulete karibu, nikuletee neno lile Mungu amenipatia la siku ya leo kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, ya kwamba wakati mwingi Mungu anatutembelea, wakati mwingi Mungu anakuja katika maisha yetu kwa sababu ya matendo ambayo tunayo yatenda. Kando na vile watu wengi huwa wanasema ya kwamba Mungu haangalii na hatazami matendo. Ukweli ni ya kwamba hatuokoki ama hatujaingia katika wokovu kwa sababu ya matendo yetu mazuri, bali tumeingia kwa wokovu kwa sababu ya neema ya Bwana. Lakini tukishaokoka, tukishaingia katika ufalme wa Mungu, Mungu huwa anatazama matendo.
Kwa sababu kuna mahali aliambia Yeremia, ita wana wote wa Israeli, waite wote na wafanye mkutano mkubwa na wao, uwaeleze ya kwamba waangalie njia zao na matendo yao, nami nikiwa Mungu nitawafanya wadhibitike hapa, nitawafanya wapanuke hapa, nitawafanya waweze kunawiri mahali hapa. Hapa tu ambao kunaonekana haiwezekani, nitafanya wanawiri, wafanye mabiashara, wajenge manyumba yao, lakini mwanzo waangalie matendo yao na mienendo yao. Hivyo ndivyo nimekuletea hili neno siku ya leo. Matendo yako yanaweza yakamvuta Bwana. Matendo yako yanaweza yakamuondoa Bwana katika maisha yako, katika familia yako.